Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili 20 kuanzia 15. Ninaona kuna mfalme mmoja anaitwa Yehoshafat. Na wakati Yehoshafat alikuwa anapitia vita, wakati wana wa Moabu wa Amoni waliinuka juu yake kwa ajili ya kumpiga vita, Yehoshafat hakunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Yehoshafat akaenda mahali ambapo walikuwa wanakusanyika watu wa Yuda na wana Israeli. Amen. Na mahali pale walieka, wakafanya agano na Mungu, wakasema ya kwamba hapa wakati tutapitia shida, wakati tutapitia magonjwa, wakati vita itainuka, tutakuja mahali hapa na tutakulilia Bwana na utaweza kutujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sisi tumekuja mahali ambapo pako Mungu alifanya agano na mtumishi wake. Amen. Kuna kitu ambacho walinena yeye na Mungu wake. Yehoshafat hakuenda mahali popote, lakini alienda mahali ambapo Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika mahali pale akaleta shida zake, kwa sababu vita iliinuka. Watu wa Amoni waliinuka juu yake kwa ajili ya kumpiga vita. Pendwa, kwa muda mfupi ninataka tuende mbele za Bwana. Tuko mahali pa agano. Hatujaenda mahali popote, hatujaenda kwa waganga. Kuna magonjwa ambayo unapitia. Kuna wale wameinua vita juu ya maisha yako. Hapa ndiye mahali pazuri, mahali ambayo inatakiwa ambie Mungu shida zako. Yehoshafat alienda mahali pale akaambia Mungu shida zake, ndiposa Mungu akamwambia kwamba utatoka mshindi. Kwa hivyo ninataka anza tu kuomba, ambia Jehova, kuna yale ambayo unapitia, ambia Bwana umekuja mahali pa agano. Kuna magonjwa unapitia, ambia Jehova umekuja mahali pa agano. Kuna vita, kuna watu wameinuka juu yako ambayo ukiangalia kweli hauwezi peke yako. Ambia Jehova siku ya leo nimekuja mahali pa agano, unipiganie. Ambia Jehova akupiganie. Umekuja mahali pa agano, akupiganie. Umekuja mahali pa agano, akupiganie. Yeye alisimama na Yehoshafat wakati vita iliinuka juu yake.
Jehova kwako.
Sijui ni vita gani unapitia juu ya maisha yako.
Baba yangu unipiganie usiku wa leo.
Sijui ni vita gani unapitia siku ya leo.
Niko chini ya miguu zako Jehova, na kuomba tu usimame na vita yako.
Sijui ni wanani wameinuka juu ya maisha yako. Enda tu mbele za Bwana kama alivyopigania Yehoshafat.
Angalia Bwana majaribu, angalia vita ambayo inainuka huku si vita ya huduma, si vita ya familia, si vita ya magonjwa, lakini Jehova Bwana wa yangu yote.
Ambia Jehova siku ya leo katika ibada hii, Mungu aachilie jibu juu ya maisha yako. Bwana aponye magonjwa yako.
Na kuomba Bwana unipiganie, Bwana onekana Bwana kwa vita yako, Bwana onekana Bwana kwa vita yako yote.
Bwana ajibu mahitaji yako. Omba tu kwa jina la Yesu Kristo. Alipojikuta mahali pale, akaanza kuzungumza na Mungu wake.
Mimi sijui Bwana nini ambayo nataka Jehova, nakuomba usiku wa leo usinyamaze kimya.
Akamwambia Bwana ya kwamba siwe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Siwe ndiye Mungu anayeponya magonjwa.
Bwana kulia jioni leo, umekuwa kweli, unipigania wakati wote, ukuwe mtetezi wangu Mfalme.
Siwe ndiye Mungu aliyeinua wafalme. Mungu anayeongoza watu wake. Akakumbusha Mungu ya kwamba yeye ndiye alikuwa na uwezo ya kutoa wana Israeli katika utumwa.
Bwana wangu, najua nakukumbusha jioni leo, angalia majaribu kuinuka Bwana, vita ya kuinuka Bwana, na kuomba kushika mkono usima Bwana, unipiganie Yesu.
Akamwambia Jehova ampiganie sasa, kwa sababu vita aliyokuwa anapitia angeweza peke yake.
Wakati Bwana majaribu zinakuja, vita ile Bwana zinakuja maisha, ninapenda Bwana kwa roho yangu Yesu, nakulia usiku leo.
Ni nini unapitia siku ya leo? Uko mahali pazuri mpendwa, anza kunena, anza kunena. Uko mahali pazuri, anza kuomba, anza kuomba.
Yesu maisha, unipiganie, unipiganie Baba, unipiganie Adonai.
Uko mahali pa agano, anza kuambia Bwana akupiganie siku ya leo.
Yesu nakuomba, unipiganie mbele za watesi yako, unipiganie mbele za maadui yako.
Anza kuambia Jehova akupiganie siku ya leo. Ambia Jehova agano aliyofanya na mtumishi wake ionekane juu ya maisha yako, ionekane katika magonjwa yako, ionekane juu ya shida yako.
Wanainuka, wanasimama, wanasimama kuniangamiza Yesu, lakini usiku wa leo nakuomba Bwana, unipiganie usiku wa leo, nakuomba dalili mwaka huu hata miezi 6, hata Bwana unipiganie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ambia Jehova, ambia Jehova, omba, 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 omba mpendwa, omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu.
Adonai, tunakulilia Mungu, tunakuomba, inawezekana usiku wa leo ukuwe mtetezi wako, inawezekana usiku wa leo ukuwe Bwana mtetezi, usimama Bwana, nakuomba Bwana, ninakulilia Bwana, simama Bwana, ukuwe mtetezi wako, onekana kwa maisha kwa jina la Yesu.
Vita vyote juu ya maisha yako, omba kwa jina la Yesu. Changamoto juu ya maisha yako, omba kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, omba kwa jina la Yesu. Juu ya huduma yako, ambia Jehova leo umekuja, uko mahali pa agano, akupiganie sasa, akupiganie sasa, akupiganie sasa, akupiganie sasa yale umepitia.
Angalia Bwana, nini maombi, ninainua Bwana, uko mahali hapa, ninakulilia, uko mahali hapa Bwana, kwa sababu Bwana sina uwezo, kinyume na Mungu Bwana,
Ambia Hakuwa na mtu wa kumsaidia, alibaki peke yake, lakini akatambua Mungu aliye juu, akaenda mahali pa agano. Ambia Jehova siku ya leo katika ibada hii, Bwana, achilia jibu, achilia jibu, achilia jibu. Magonjwa yote katika maisha yako kataa kwa jina la Yesu. Vita vyote vinavyoinuka kataa kwa jina la Yesu. Wote wanainua vita juu yako, anza kukataa mipango zao.
Nakataa vita yote, vita yote Bwana, ninaiharibu Bwana, Mungu wangu unipiganie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haribu kazi yako jina la Yesu, haribu roho zote zinainuka.
Nakataa, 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 nakataa vita yote, agano jipya inaleta naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naiharibu,
Pendo uko mahali pa ushindi, kataa, kataa. Agano ya madhabahu haya ikupiganie, agano ya madhabahu haya ikupiganie, ikupiganie. Kataa, kataa, haribu, haribu, haribu vita vyote, Waamoni wote wanainuka juu ya maisha yako, wanainuka katika kazi yako.
nakataa, naharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wote leo yote inaiharibu, naiharibu, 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 naikataa, nakataa, nakataa yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa yote, nakataa yote, nakataa yote kwa jina la Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu. Mipango zao kataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa maisha marudio, kataa kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Hiyo magonjwa kataa, hiyo vizizi haribu, vizizi vyote haribu, wanainuka kinyume na baraka zako, haribu, haribu wanaokuzuilia ili usisonge mbele, kataa, kataa kila mishale yote wanarusha juu ya maisha yako, haribu kwa sasa, haribu kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, piga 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 kwa jina la Yesu.
Hayo magonjwa naikataa, hayo magonjwa nakataa, roho ya mipaka naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naiharibu, naiharibu mipango yote ya majina yangu, mipango yote wazao maisha yako yote mapanga, yote mapanga kwa naiharibu, naiharibu, naipinga kazi naipinga kazi ya Herode kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, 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 nakataa usiku wa leo, kila kizuizi yote nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kizuizi yote kwa huduma yangu, kwa imani yangu, kwa kazi yangu, kwa safari yangu, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, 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 naiangusha, naiangusha kila milima, naiangusha kila madhabahu, naiangusha kila milima kwa jina la Yesu, naharibu agano yote, agano ya niharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, naharibu agano yote, agano yote, agano yote, agano yote, usiku wa leo niharibu yote, usiku wa leo niharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, naikataa, nakataa yote yao, nakataa yote katika jina la Yesu.
Wote wanainuka juu ya maisha yako, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kila vizuizi juu ya baraka zako. Wewe ni mbarikiwa, kataa vizuizi katika kazi yako. Wewe ni mbarikiwa, kataa vizuizi katika huduma yako, kataa, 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 haribu, haribu sasa. Anza kuangusha, anza kuangusha roho zote zinazokufuata, anza kuangusha agano yote, agano yote, kataa kwa jina la Yesu. Agano ya giza, haribu, haribu ndoto mbaya, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila ndoto yote inayofuata maisha yako, ndoto yote ya giza, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Mpendwa, unapoongelea ndoto, hata mfalme aliota ndoto ya kwamba kuna majira inakuja ambayo watapitia njaa. Kuna watu wanaota ndoto ya kwamba watashindwa. Kuna watu wanaota ndoto wanapata magonjwa. Kuna watu wanaota ndoto wanarudi nyuma. Sijui ni ndoto gani uliota, lakini kuna wengine pia wanaota ndoto wanabarikiwa. Ninataka wakati huu uharibu. Kama mfalme angekuwa na uchungu kuhusu ndoto aliyoota, akatafuta mtu wa kumsaidia ili aweze kutambua ile ndoto, angeshindwa. Kuna ndoto uliota mpendwa, ambayo usiposimama, usipoinuka kinyume na hiyo ndoto, utazidi kushindwa. Ninataka uende mbele za Bwana. Ndoto yote inayofuata maisha yako, ndoto yote ya giza inayofuata maisha yako, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndoto yote ya magonjwa inayokufuata, kataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kila magonjwa mbaya katika jina la Yesu, nakataa, nakataa, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndoto ya kushindwa, ndoto mbaya, kwa jina la Yesu, ndoto yote inasimama ya mazao, naikataa, nakataa kwa jina la Yesu, ndoto yote ya esheke, naikataa, nakataa, nakataa kila ndoto yote ya kuniangusha, ya kurudisha nyuma, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, ndoto yote ya esheke, ndoto yote ya magonjwa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndoto yote ya kushindwa, ya kushindwa maisha, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kila ndoto yote inarudisha nyuma, Naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndoto yote ya mahangaiko, ndoto yote ya aibu, haribu kila ndoto wanaosimama juu ya watoto wako. Ndoto yote ya kufanya mapenzi, haribu kwa jina la Yesu. Ndoto ya devil worship, kataa, kataa. Ndoto yote ya njaa, kataa kwa jina la Yesu. Kila ndoto yote juu ya maisha yako, kataa kwa jina la Yesu, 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 kataa kwa jina la Yesu. Kila ndoto yote haribu kwa jina la Yesu. Ndoto yote ya kifo, ndoto ya mauti, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Ndoto ya kushindwa, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 tunakataa kila ndoto yote ya aibu juu ya watoto wetu.
Hakuna ndoto ambayo itafanikiwa mbele maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakataa kila ndoto yote ya aibu katika huduma yetu, ndoto yote ya kushindwa katika kazi zetu, ndoto yote ya kurudi nyuma, tunakataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa ndoto ya aibu, ndoto yote yote kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Msiba naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa yote, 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 ndoto ya ndoto yote ya kurudi nyuma naikataa katika jina la Yesu.
Anza kuambia Jehova asante. Ambia tu Jehova asante.
Nakushukuru Mfalme, nasema asante Yesu.
Bwana tunakushukuru. Jehova tunakushukuru.
Asante Bwana kwa jina leo, maana unasikia maombi yetu.
Yesu tunakushukuru.
Twakusimama mbele zako Jehova, tunafurahi yetu unasikia.
Mungu mkuu tunakushukuru jioni leo Yesu.
Maana maandiko yanasema kwamba kabla tukuombee Bwana ukawa unasikia na unajibu.
Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Yesu.
Nasema Bwana asante kwa kazi yote unajaribu.
Tunainua jina lako Bwana, umetuwezesha Yesu.
Nakushukuru kwa uwepo wako. Nasema asante kwa jina leo katika jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na takuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Pata nafasi yako. Kama uko nyuma songe tu karibu, maana tumeingia katika kipindi kingine cha kusikia neno la Bwana. Wale ambao wako nyuma tusonge karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa uaminifu wake kila wakati. Yeye ni mwema na akiahidi anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru kwa kunilinda, kwa kuniwezesha kwa kila sekunde ninaoishi katika maisha yangu yote. Ninashukuru baba yangu ambaye amenipa hii nafasi. Ninasema ni asante, moyo wangu una shukrani sana ninaposimama mahali hapa ili niweze kuwahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wednesday tulizungumza kuhusu vita ambayo tunapitia, chanzo ambayo inaleta vita katika maisha yetu. Na vita tunaopitia inaweza leta vizuizi ambayo inaweza kutuzuia tusifike katika baraka zetu. Vita ambayo tunapitia inaweza kukuzuia usifike katika lengo lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani yeye anapotuchunguza vizuri anajua maisha tunayopitia leo na hata kesho. Kwa hivyo akiona kitu ndani mwako, yeye kazi yake ama lengo lake ni ili apinge usifike katika lengo lako. Wale wanaokuwa na maono makubwa, shetani huwafuata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona hata Yusufu alipokuwa na ndoto, alipitia vita ya machungu, vita ya kukataliwa na vita maisha ya mafungo. Na hata wewe wakati mwingine unaweza jikuta unapitia vita, unapitia machungu, unakataliwa, unadharauliwa, unapuuzwa. Usikuwe na wasiwasi ama usikuwe na shaka. Tambua ya kwamba ndoto yako ni kubwa ama uko na maono. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana lazima kuwe vizuizi katika maisha yako. Lakini wewe kama unaweza kutambua ile kizuizi, inatakiwa ukipinge ama uiondoe. Amen. Eliya hawezi kufika viwango ambavyo Mungu anamuinua, anapaa juu, ijapo hajakutana River Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Eliya inatakiwa akutane na Jordan. Na Jordan katika maisha yetu inaweza kuwa kizuizi ambaye inatuzuia Mungu asituinue. Bwana Yesu asifiwe. Hata Eliya alipofika akakutana na Jordan, kilichomsaidia inatakiwa apasue kwanza ili Mungu aweze kumuinua. Hata sisi kuna Jordan ya maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna Yordan ya ndoa yako. Kuna Yordan katika huduma yako. Kuna Yordan katika maono yako. Inatakiwa upasue ili upite ufike katika lengo lako. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa upasue hiyo Yordan ili ufike katika maono yako. Lakini usipopasua upate njia, hauwezi kufika katika maono yako. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu. Ninataka tusimame kwa miguu tusome kitabu cha Wafalme wa Pili 2:7 hadi 8. Kitabu cha Wafalme wa Pili 2:7 hadi 8.
Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa pili
7 hadi 8.
mstari ndogo wa 7 hadi 8. Maandiko inasema, basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Amen.
Amen.
Asante Jehova Bwana majeshi, ninainua jina lako kwa wakati huu. Tazama Bwana, ni wakati wa neno lako. Yesu Kristo, ondoa maneno yangu, ukaachilie neno lako. Ondoa mawazo yangu, uachilie mawazo yako Yesu. Tazama wakati Petro katika nyumba ya Kornelio akifunza watu wako Bwana, neno lako iliweza kuwa convince na wakabarikiwa, wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Jehova, siku ya leo ninaomba Roho ya Bwana utusaidie, utuwezeshe kwa wakati huu. Neno hii Jehova ipate nafasi kwa maisha ya mtu mmoja. Neno hii Yesu ikaponye mioyo ya watu wako iliyovunjika. Neno ili Jehova ikakaushe vidonda vya mioyo ya watu wako. Neno ili Yesu ikapanguze machozi ya watu wako. Neno ili Bwana ikalete furaha kwa yule anayekosa amani. Bwana, tunakutegemea sasa hivi. Tunakualika Roho ya Bwana, anza nasi hadi tutakapomaliza, tutasema ni asante. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo ni mambo na kuamini.
Amen.
Piga Bwana makofi mazuri, shangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni pepe kwa jina la Yesu, ni pepe tu. Biblia inaongelea mtu mmoja anayeitwa Eliya. Wakati Mungu alitaka kupandisha Eliya, baada ya Eliya kufanya huduma yake, baada ya Eliya kutembea na Mungu, baada ya Eliya kukuwa mtifu, na wakati Eliya Mungu alikuwa anataka kumuinua, alikuwa mali inapoitwa Gilgali. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mahali ambapo inaitwa Gilgali. Gilgali ni sehemu gani? Ni mahali ambapo wana Israeli baada ya wao kuvuka Yordani, Gilgali ndiye mahali ambapo wana Israeli waliweza kupanga mawe 12 ili ikuwe ukumbusho ya kwamba Mungu amewavusha katika mto Yordani. Na mahali pale ndiye mahali ambapo Eliya alitoka wakati Mungu alikuwa anataka kumpandisha. Alipotoka Gilgali akaenda mahali inapoitwa Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Betheli sisi tunaweza sema kwamba ni nyumba ya Bwana. Betheli ni mahali tunaweza kufanya ibada. Hata Yakobo ndiye mahali ambapo aliweza kufanya ibada yake alipotoka kuenda kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na Eli alipofika Betheli, Elisha naye alikuwa amemshika, akasema kwamba sikuachi. Alikuwa anajaribu kumwambia kwamba wewe baki, kwa sababu alijua kwamba atarudi tena. Alijua ya kwamba atainuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Akajaribu kukataza Elisha ya kwamba wewe baki hapa, Bwana amenituma niende Betheli. Amen. Lakini Elisha akakataa, akasema ya kwamba kama Bwana ishivyo, mahali ambapo utaenda ndio mimi nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakazidi kuenda. Walipofika Betheli, kukakuwa na wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaanza kumzungumzia, kuambia Elisha ya kwamba huyu mtu ambaye unafuata atainuliwa siku ya leo, Bwana atamuondoa. Amen. Kuna watu wanaweza kukuvunja moyo katika safari yako ili urudi nyuma. Kuna watu wanaweza kukupea wrong advice katika biashara yako. Kuna watu wanaweza kukuvunja moyo ili usisonge mbele. Lakini heri ukuwe convinced na neno la Mungu kuliko maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Heri usikie Mungu kuliko watu. Haijalishi yeye ni nabii. Hata kuna nabii mkubwa alidanganya nabii mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama sisi ni Wakristo wote, haimaanishi kwamba lazima ni kutrust maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia Mungu wangu. Mungu wangu ndiye ananiongoza katika safari yangu. Na Elisha akamwambia kwamba ninajua, kwa hivyo nyamazeni. Wakazidi kuendelea na safari yao, wakafika mahali ambapo inaitwa Yeriko. Yeriko ni mahali pa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Yeriko ni mahali ambapo Yesu Kristo alikutana na Bartimayo. Yeriko ni mahali ambapo Yesu Kristo alikutana na Zakayo, akaweza kumuondoa katika maisha ya dhambi, akabadilika. Na hata mahali pale walikutana manabii tena, wakamwambia tena, huyu mtu unayefuata ataweza kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, mahali ambapo pana miujiza ya Mungu lazima ikuwe na vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Mungu anatenda miujiza lazima maneno ya watu ikue. Yeriko sio mahali hivi hivi, ni mahali ambapo Yesu Kristo aliweza kuponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale walipofika Elisha na Eliya, wanabii wakazidi kumwambia maneno yale yale ya kwamba huyu mtu unayefuata ataweza kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nina hakika kuna mtu ananisikia. Elisha akamwambia kwamba nyamazeni, ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kufunza mtu namna ya kujibu maneno ambayo unakutana nayo katika maisha yako wakati umechukua hatua kusonga katika hatua ingine. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe convince. Biblia inasema kwamba tujazwe imani na neno la Kristo, sio maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tujazwe imani na neno la Kristo, sio maneno ya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akakataa, wakaenda mpaka mahali inayoitwa Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Yordan ni mahali ambapo wana Israeli walipofika Yordan wakaona ng'ambo kule ni ndiye Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Yordan ni mahali ambapo ukisimama unatazama Kanani na unaona Kanani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauwezi kufika Kanani ijapo haujavuka Yordan. Na Yordan walipofika, wanabii tena hawakuambia Elisha maneno yale, lakini walisimama kwa mbali wakajaribu kutazama waone jinsi watavuka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile Mungu alivyokuwa na Eliya, Eliya akachukua nguo yake akachapa maji, maji ikapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kukufunza kuhusu vizuizi. Ilikuwa vizuizi ambayo iliinuka kinyume na huduma ya Elisha ili asiweze kupokea upako. Bwana Yesu asifiwe. Ili asiweze kupokea maradufu. Ndio kwa maana kulikuwa vizuizi katika safari hii hadi safari nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuizi gani ambayo unapitia siku ya leo inakuzulia usipokee nguvu za Bwana? Ni nini leo inakuzulia usifike katika lengo lako? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini inakuzulia usipokee upako wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Vizuizi ya kwanza ilikuwa wana wa manabii. Ya pili ikawa ni River Jordan. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Eliya akapasua. Walipofika mahali pale, baada ya kuvuka ng'ambo, ndiposa akapata ile uhuru ya kupokea ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufika viwango vya kupokea nguvu za Bwana ijapo hujavuka River Jordan. Jambo la kwanza, vuka River Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Vuka River Jordan ndiye itakuzuia usipokee nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale kuna vitu niliweza kujifunza ya kwamba wakati walipokuwa wameshavuka River Jordan, Eliya akaanza kuinuliwa juu, na Eliya akaambia Elisha ya kwamba unitazame. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza Elisha amuombe kila ambacho anahitaji. Akamuomba nguvu maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya mahali pale alipokuwa akimtazama, akamshika nguo yake. Amen. Nifuatilie vizuri. Akashika nguo ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Na nguo ya Eliya ikararuka. Amen. Nguo iliporaruka, Elisha hakubaki na nguo kwa mkono wake, lakini nguo ilianguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Hakushika nguo kwa mkono wake, nguo ilianguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Napotazama wakati wa kwanza, wakati Eliya alikutana na Elisha, Eliya akachukua nguo yake akamrushia Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika wakati kwa ajili Elisha apokee nguvu maradufu, inatakiwa nguo ianguke chini, Elisha mwenyewe ainame ili aweze kuokota ile nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upako ya kurushiwa na kuna upako ya kuinama chini ili uweze kupokea. Kuna huduma ya kupewa na kuna ile huduma ya kung'ang'ana ili uweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna biashara ya kupewa na kuna ile biashara ya kulipa gharama. Cha kwanza Eliya akamrushia nguo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile ya pili inatakiwa Elisha mwenyewe ainame ili aweze kuokota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepewa lakini hawajalipa gharama. Inatakiwa ulipe gharama ili upokee maradufu. Ile wakati alirushiwa hakupokea, lakini baada ya Elisha kuokota ile nguo ndipo akapokea maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akapokea maradufu. Na alipopokea maradufu, Eliya akaenda. Pendo, wacha nikwambie, upako tunapokea hapa chini, atupokee mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anashuka chini ili aweze kuokota upako. Upako Eliya aliyekuwa nayo haikupanda mbinguni, ilibaki hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ilibaki hapa chini. Ndio kwa maana inatakiwa nguo ishuke ianguke ili Elisha aweze kuokota. Usipolipa gharama katika huduma yako hauwezi kuinuliwa juu. Usipolipa gharama katika ndoa yako hauwezi kupokea neema, hauwezi kupokea amani. Usipolipa gharama katika huduma yako hauwezi kupokea nguvu. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Inatakiwa uiname. Kuna wengi leo wameogopa kuinama, wanataka wapokee ile ya rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka warushiwe. Usikubali urushiwe, hautapokea neema. Usikubali urushiwe, hautapokea nguvu. Amen. Usikubali urushiwe, hautakuwa tajiri. Lakini ukikubali wewe mwenyewe kujistrain, kuinama, kuokota ile nguo, ndipo Mungu atakupa neema maradufu. Ndipo Mungu atakupa nguvu maradufu. Ndipo Mungu atakuimpact na nguvu zake. Ndipo Mungu atakujaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo Mungu ataachilia neema yake juu ya maisha yako. Ndipo Mungu atakupaka mafuta yake. Ndipo Mungu ataachilia maradufu. Ninakuambia mpendwa, siku ya leo, inama, shuka, uokote. Bwana Yesu asifiwe. Upako iko hapa chini, haiko mbinguni. Amen. Inama, lipa gharama. Wakati ni ushuhuda ya baba yetu ambaye anatuambianga ya kwamba alitoka Cornerstone ya Napetet. Bwana Yesu asifiwe.
Akakuja mahali hapa, aliletwa mahali hapa. Lakini baada ya hapo, kwa ajili Mungu aweze kumtumia, Mungu aachilie ishara kwa mkono wake, wagonjwa wapone, watu wafunguliwe, watu wabarikiwe, inatakiwa alipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu anatenda katika madhabahu haya, ni kumaanisha yule ambaye Mungu alifanya naye agano katika madhabahu haya, kuna gharama ambayo analipa. Kuna mahali ambapo anainama aweze kuokota upako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali analipa gharama Mungu aweze kumtumia. Bwana Yesu asifiwe. Na Elisha alipotoka mahali pale, wakati Eliya ameshaenda, akaanza kurudi nyuma. Pendwa, kurudi kwake akakutana tena na Yordan ambaye walikuwa nayo akiwa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Kurudi kwa Elisha akakutana tena na Yordan. Amen. Na alipokutana na Yordan, ile kitambaa alikuwa nayo kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa naye kwa mkono wake, Elisha hakufanya kulingana na ujuzi wake. Akasema ya kwamba niliona baba yangu akifanya hivi. Sasa hivi nimebaki peke yangu, Yordan ndio iko mbele yangu. Niliona baba yangu akifanya hivi. Na Elisha akaomba Mungu wa Eliya. Kupaswa kwake bahari ya Yordan haikuwa kwa mawazo yake tu, lakini aliegemea Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Alitegemea Mungu wa Eliya ili aweze kupasua bahari, ili aweze kupata njia asonge mbele. Kuna vitu inatushinda kwa sababu tunaomba jinsi ambavyo hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Hatutegemei Mungu wa baba yetu. Sisi hatuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wa baba yetu ndiye atatuokoa katika bahari ambayo iko mbele yetu. Ninakuambia kwamba Mungu wa baba yako ndiye atasababisha ubarikiwe. Mungu wa baba yako ndiye atasababisha upenye. Ninasema ya kwamba Mungu wa baba yako ndiye atasababisha njia itengenezwe. Ninasema ya kwamba Mungu wa baba yako ndiye atasababisha upate amani. Ninasema ya kwamba Mungu wa baba yako ndiye ataondoa vizuizi katika maisha yako. Ninazidi kusema ya kwamba Mungu wa baba yako ndiye atakubariki. Na ninakutangazia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Pastor Dudu akusaidie katika vizuizi vyote, Yordani yote inayoinuka mbele zako. Mungu wa Pastor Dudu asimame mbele zako, akuokoe katika hali yote, juu ya magonjwa yote, juu ya changamoto yote. Mungu wa Pastor Dudu akuokoe sasa. Mungu wa Pastor Dudu akuwezeshe. Elisha akafika viwango ambavyo ako na kitambaa ambaye Eliya alipiga nao maji, lakini hakuweza kupiga maji pasipo kuita Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunategemea miungu ambaye hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu Kristo akaanza kupigwa vita, akasema ya kwamba mwana asipotenda hawezi kutenda asipoona baba yake akifanya. Je, baba yako anafanya nini? Ijapo baba yako ni mchawi, utabaki mchawi. Amen. Ijapo baba yako ni mchawi, utabaki mchawi. Lakini baba yetu wa madhabahu haya ni chombo cha Mungu ambacho Mungu anatumia kila wakati. Ukiita Mungu wa Pastor Dudu siku ya leo, hakuna kizuizi tena. Ukiita Mungu wa Pastor Dudu siku ya leo, hakuna vizuizi tena. Hakuna vizuizi tena. Hakuna vizuizi tena. Wewe mwite tu atakuokoa. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Utusomee hiyo Wafalme wa Pili 2 kuanzia 12. Kuanzia 12.
12. Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia mstari ndogo wa 12. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya.
Kisha akaliokota, kumaanisha baada ya vazi kuraruka ilianguka chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi hawataki kuanza kwa zero. Wengi hawataki kuanza kwa misingi, kwa zero. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukianza chini ndipo utakuwa na strong foundation juu ya maisha yako. Tamani sana uanze chini, upande polepole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani sana uanze chini. Tamani sana watu wa kudharau kwanza. Katika hiyo biashara yako, tamani sana uiokote chini. Usirushiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usianze biashara yako hewani ya kwamba nimeanza na 100,000. Unaweza anza na 1,000 ufike viwango vya ambavyo unapata 1,000,000 wakati ukianza chini. Lakini ukianza juu hautakuwa na msingi. Changamoto itainuka, utashuka chini. Lakini ukikuwa na foundation, ukiokota ile ndoo yako chini, mpendwa, ustahimili majaribu, ustahimili vita vyote, changamoto unaopitia, magonjwa, madharau, ukivumilia itafika viwango ambavyo unavuka Yordan bila kung'ang'ana.
Amen.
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 Utafika mahali ambapo unavuka Yordan bila kung'ang'ana, kwa sababu uliokota upako chini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Akarudi tena kwa ile Yordan moja moja tu, akapata maji tena imesharudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Eliya alipasua maji ikagawanyika, lakini walipovuka maji tena ikarudi. Aliporudi ye mwenyewe Elisha akapata tena maji imejaa. Lakini nini ambaye Elisha aliweza kufanya? Soma.
Akalitwaa lile vazi la Eliya
Akatoa ile vazi ya Eliya.
lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Haikuwa tena Mungu wa Elisha. Elisha hakuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Eliya ndiye alikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi fika viwango ambavyo Mungu anasimama na wewe ijapo haujashikana mtu ambaye ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa ushikane na yeye. Hapa Eliya ameshabaki peke yake, lakini bado anaita Mungu wa Eliya. Elisha amebaki peke yake, bado anaita Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni Mungu wa gani, Mungu wa nani unaitanga wakati umeshindwa. Lakini mpendwa, kama kweli we ni mwana wa madhabahu haya, ninakutia nguvu ya kwamba wakati umeshindwa, kumbusha Mungu, Mungu wa Pastor Dudu akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Kumbusha Mungu ya kwamba unaita Mungu wa Pastor Dudu akupiganie. Amen. Kuna watu wanaomba vibaya, hata Biblia inasema kwamba hatupokei kwa sababu tunaomba vibaya. Lakini leo jua kuomba ili Mungu akupiganie. Ni Mungu wa nani ambaye unaita katika magonjwa yako? Ni agano gani ulifanya? Amen. Hawezi kuita Mungu wa Pastor Dudu akuokoe ijapo haujashikamana na yeye, ijapo wewe si mwana wa Dudu. Lakini kama wewe ni mwana wa Dudu, utaita Mungu wake na atakuokoa. Amen. Haijalishi maombi marefu, lakini utamwita tu na yeye ataitika. Amen. Kwa sababu Eliya alikuwa babu wa Elisha. Ndiposa Elisha alipofika viwango vya ameshindwa, akaita Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuita Mungu wa baba yako wakati umeshindwa. Jifunze kuita Mungu wa baba yako wakati uko njaa. Jifunze kuita Mungu wa baba yako wakati magonjwa yanakulemea. Soma maandiko.
Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Iko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Bwana Yesu asifiwe.
Na Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Kuna kitu ambacho niliweza kuona mahali pale wakati Elisha alitoka kurudi ili aweze kufika mahali ambapo alitoka Gilgali, akafika Yordan na alikuwa na ile vazi ambayo alipewa na Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika mahali pale akaita Mungu wa Eliya. Baada ya kuita Mungu wa Eliya, Sio hivyo bahari itapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napotazama Elisha alipofika mahali pale, akasimama, ndio hiyo Yordan imejaa mahali hapa hivi. Inaweza kuwa ni magonjwa ambayo iko mbele yako, inaweza kuwa ni vita imeinuka mbele yako. Elisha aliposimama mbele ya Yordan, akakuwa na ile kitambaa, akaita Mungu wa Eliya. Elisha kwanza akastua ile maji ambayo ilikuwa imejaa mbele yake. Inatakiwa wakati mwingine mpendwa, bahari isikushtue, magonjwa yasikushtue, changamoto unayopitia yasikushtue, vita ambayo unapitia yasikushtue, lakini kuwa mtiifu wa neno la Mungu. Tegemea Mungu wa baba yako. Utakaposimama mbele ya bahari, bahari itakutii. Na Elisha aliposimama mahali pale akapasua. Leo kwa neema ya Bwana wa madhabahu haya, bahari yote iliyosimama mbele yako inapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia kwamba haijalishi ukubwa wa bahari, haijalishi magonjwa unayopitia, haijalishi wale wanaokukataa, haijalishi vizuizi, lakini kila Yordan yote inayosimama mbele yako inapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Inapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema inapasuka, ninasema inapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Piga Bwana makofi mazuri. Shout to fire.
Fire.
Shout to fire.
Fire.
Bahari ni kizuizi. Wakati unajua Yordan ni nini, unaona pale Kanani ambaye Mungu mwenyewe aliahidi wana Israeli ya kwamba ndio ile nchi ambayo niliahidi baba zako. Kumaanisha katika maisha yako inaweza kuwa umesimama Yordan, unaona baraka zako lakini haufikii. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ndoa yako lakini hauwezi kufikia. Umeanza biashara yako inaenda vizuri, leo umeinuka, kesho tena umeanguka, kumaanisha uko Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako leo umekuwa na amani, kesho tena ugomvi umeinuka, uko Yordan. Lakini Mungu hakutuahidi hivyo. Amen. Mungu alisema ya kwamba mtaenda Kanani, nchi ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado uko Yordan. Inatakiwa Yordan iondoke. Inatakiwa Yordan iondoke. Inatakiwa Yordan iondoke. Ninasema inatakiwa Yordan iondoke. Haitakani usimame ng'ambo utazame Kanani. Inatakiwa ufike Kanani, wewe pia uhisi ile amani ambayo Mungu aliahidi wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Leo uko na pesa, kesho hauna. Leo uko na kazi, kesho hauna kazi. Leo boma yako imeinuka, kesho imerudi chini. Leo unaota ndoto ya Mungu, kesho unaanza kuota ndoto ya giza. Uko Yordan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa Mungu akuondolee hiyo Yordan. Mungu akupe nguvu ya kuondoa ile Yordan ili uanze kuviishi. Kuna watu wanaguzaguza lakini hawaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ya kwamba leo kama Mungu amekubariki na 100,000 haujafika Kanani, hiyo 100 inaweza kuisha, lakini wakati hiyo 100 itaanza kuongezeka leo, kesho unapata ingine, kesho kutwa hivi, utakuwa umetambua kwamba uko Kanani. Lakini leo tumekwama Jordani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi tumekwama Jordani kwa sababu hatutaki kuinama. Hatutaki kuinama tuokote upako wa Bwana ili itupeleke viwango vingine. Hatutaki kuinama tujistrain ili tupate nguvu ya kusonga mbele. Hauwezi kusonga mbele ijapo Bwana hajakupa nguvu, kwa sababu kuna vizizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vizizi, lakini inama, okota ile nguo ya Eliya, okota ile nguo ya baba yako. Mungu akupe maradufu, uende pambane na Yordani, upasue vizizi ambayo inainuka mbele zako, ili uweze kufika katika lengo lako. Piga Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Yordani ni jina ya Kiebrania kumaanisha kushuka ama kuteremka. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale ndiye mahali ambapo tunokota mawe 12 ili tupeleke Gilgali tuweze kutambua ama tukumbuke kila wakati yale ambaye Mungu alitutendea. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa Mungu atuwezeshe, atuondoe mahali pale. Vizuizi ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Inakuzuia usifike.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu. Lakini kama vile Mungu alisimama na Elisha baada ya Eliya kuenda, pendo, haijalishi uko peke yako, Mungu atakuwezesha ukishikamana na yeye. Mungu wetu ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Yeye ni mshindi kila wakati. Tunaona waliopambana Mungu wetu walishindwa wote. Wakati Goliath alipambana Mungu aliweza kukatwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Herode aliweza kupambana Mungu hakuweza kushinda. Amen. Ninakuambia kwamba Mungu wetu Mungu wa ushindi. Yeye hajawahi kushindwa kamwe. Ukisimama na haijalishi vita, haijalishi vizuizi, haijalishi wale wanainuka mbele zako, lakini yeye atasimama na wewe na utaweza kutoka mshindi, kwa sababu vita haitakuwa vyako, itakuwa vyake. Biblia inasema mwana hawezi kufanya asipoona baba yake anafanya. Unafanya nini leo? Na je, yale unayotenda ndio baba yako anatenda ama la? Bwana Yesu asifiwe. Ni msingi gani ambao uko nayo? Kama una msingi wa baba yako, badilisha, uanze kuambatana na baba yako. Tulifunzwa kuhusu kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Umeambatana nani katika maisha yako? Umeambatana nani katika huduma yako? Wakati umeambatana mtu wa Mungu hautashindwa, lakini ukiambatana watu wabaya ndiposa utafika viwango ambaye unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambatana Mungu wako hautaachwa. Hata Yehoshafat alifika viwango ambaye amebaki peke yake, lakini alitegemea Mungu wake, akaita Mungu wake mali pa agano. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akamwambia kwamba au unaoona utawapiga kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambayo unaona ukitegemea Mungu wako hautashindwa, lakini tena hauta strain, hautajistrain. Bwana Yesu asifiwe. Utapiga tu hivi, utapiga tu magonjwa hivi, utapiga changamoto hivi, utapiga vita hivi, utapiga hivi na itapasuka. Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, wote wanainuka mbele zako kukuzuia katika huduma yako ili usivuke ng'ambo, pasua kwa jina la Yesu Kristo, hawatakushinda kamwe. Mungu ameachilia neema juu ya maisha yako. Mungu amekujaza maradufu, hawatawachamini. Ninasema ya kwamba kama vile Elisha alivyokuwa mwaminifu na agano ambaye Mungu alifanya na Eliya, Mungu akamjaza maradufu. Na hata wewe siku ya leo Bwana anaachilia neema maradufu. Bwana anaachilia neema maradufu katika huduma yako. Bwana anaachilia neema maradufu, anaachilia nguvu maradufu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Hauwezi kupenya katika huduma yako ijapo Bwana hajakupa maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufaulu katika biashara yako ijapo Mungu hajakupa maradufu. Hauwezi kuondoa vizizi kushinda wadui wako ijapo Bwana hajakupa maradufu. Inatakiwa Bwana akuongeze maradufu. Lakini kwa ajili ufike viwango ya kupokea maradufu, inatakiwa ulipe gharama. Inatakiwa ulipe gharama. Usisikie maneno ya watu, uwapuuze. Wanaweza kukuvunja moyo urudi nyuma, lakini shikamana baba yako, support baba yako, simama na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe servant leadership, yule ambaye anatumikia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu atembee pamoja naye, lazima utumikie watu wengine, servant leadership. Hata Yesu Kristo mwenyewe anasema, anatoa mfano wakati anaosha miguu ya wanafunzi wake, anatoa mfano ili wao pia wakuwe na hiyo mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kutumikia watu wengine, inataka wewe mwenyewe ujikane. Piga Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Ninataka tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu 5:19. Yohana Mtakatifu 5:19. Tuone yale ambayo Yesu Kristo alikuwa anawaelezea. Baada ya kutenda miujiza, watu wakaanza kumpinga Yesu Kristo, kwa nini anafanya miujiza? Lakini akawaambia kwamba anafanya kwa sababu yeye ameona kwa baba yake. Kuna vitu ambaye baba yetu anatenda, sisi kama wana tunashindwa kutenda.
Kwa nini? Tusomee.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari ndogo 19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo hamuona Baba analitenda.
Ameona baba yake ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya alipasua bahari na ikafika Elisha pia ameweza kupasua ile bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo inatakiwa na sisi pia tusishindwe. Mungu atujalie ile neema. Kuna vitu ambaye baba yetu anatenda, inatakiwa Mungu akuwezeshe na wewe pia ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu ushikamane na yeye, uambatane na yeye, ukuwe na umoja na yeye. Lakini kuna wengi pia hawaoni. Usipoona huwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa uone kwanza ili uweze kufanya. Amen. Yesu anaambia kwamba anatenda yale ambayo anaona Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatenda yale ambayo anaona Mungu anatenda. Wakati Yesu Kristo ameponya ule mtu aliyebaki miaka 38, ndiposa watu wakaanza kumuuliza maswali. Kwa nini unafanya hii? Penda, ninakuambia kwamba kuna vitu ambavyo utafanya katika maisha yako itashangaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajaamini kile ambacho nimesema. Yesu Kristo alipoponya ule mtu aliyeshinda miaka 38, ndiposa watu wakaanza kumuuliza ya kwamba kwa nini unafanya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaanza kuelezea kwamba anafanya kwa sababu Mungu anatenda hivyo. Ninakwambia Mungu ninayekuhubiri ni Mungu ambaye anafufua hata wafu. Ni Mungu anayeponya ukimwi. Ni Mungu anayeleta amani mahali pana stress. Kuna vitu ninakwambia kwamba utatenda ambayo itashangaza watu. Kuna vitu utafanya katika huduma yako ambayo itashangaza watu, kwa sababu unaona Mungu wako anafanya. Kwa sababu unaona Mungu wako anafanya. Ninakwambia kuna kiwango ambayo Mungu atakupeleka ambayo watu watashangaa. Mwana hawezi kutenda ijapo hajaona Mungu anafanya. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia, shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi, furahia tu, pigia Yesu shangwe na vigeregere kwa jina la Yesu. Na inua mkono wako mahali mtumishi wa Mungu ako, nena jambo tu juu ya maisha yake, na Mungu azidi kumuinua, na Mungu azidi kumubariki, na Mungu azidi kumpanua, azidi kusimama imara ili atangaze injili la Bwana maisha yake yote. Amen. Asante. Bwana Yesu apewe sifa.